Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, nafikiri so far so good. Tukijaribu kuangalia vijana maandalizi so far ni naweza sema kuwa 90% tushamaliza. Kesho tunajaribu kuangalia. Leo asubuhi tumetoka uwanjani, vijana wamefanya kidogo kuweza kupasha pasha misuli moto na kuweza kuwa ni kuna wawili watatu ambao walikuwa maybe hawakuwa 90, I mean hawakuwa 100% fit for the match, but nasema kuwa wote by asubuhi nimeangalia wawili watatu ambao walikuwa na knock, hawako vibaya na naweza sema kuwa wako ready katika selection ya mchezo wa kesho.
Sawa, coach, tunapocheza dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars ni kikosi kigumu, kinashiriki michuano ya kimataifa, exposure yao ni kubwa, wana benchi la ufundi bora, wachezaji wazuri. Inaweza kupa mechi ngumu kiasi gani kucheza na timu ya kariba ya Singida Black Stars?
Kwanza ni mimi mwenyewe nafikiri kupanga wachezaji wangu. Watu nafikiri umati wote ama mashabiki wote wanajua mechi ngumu. Though mimi kwangu nitasema kuwa ni mechi ambapo vijana wangu wakiwa katika ubora wao, mimi nasema kuwa itakuwa mechi rahisi, maana kutokana vipimo vizuri. Timu kama ukicheza timu kama Singida ama ukicheza timu kama hizi kubwa ambazo ziko kaliba ya juu, na katika grupu tunaona ni timu nzuri, na tumeangalia michezo zao nyingi na ni timu nzuri ninavyosema ni leo na benchi nzuri, na unaweza sema kuwa wanakuja hapa na ile confidence kuwa wanakuja kuchukua pointi 3. Though mimi nasema kile ambacho nitajaribu kuambia mashabiki wote ama fans wote watakuja kuona mchezo, watarajie tu mchezo utakuwa mzuri, na vijana wangu kama wanaweza kuibeba kile wamekifanyia kwa mazoezi, yani sina uoga wote. Ni maana katika uwanja wa mazoezi kuna vitu umeona positive katika timu. So kile ambacho nitajaribu kusema ni kama wanaweza kubeba kile wamekifanya katika mazoezi, uwanja wa mazoezi, bila shaka mchezo utakuwa mzuri na sina budi ya kuweza kusema kuwa nitatoka na pointi 3.
Sawa,
Mabadiliko yoyote kutoka kwenye mchezo uliopita?
Naweza sema kuwa changes zinatokana na wakati nafikiri kucheza na opponent. Opponent tunampata anakuja mimi naangalia sana mifumo ya mwalimu. Mwalimu naweza sema kuwa na kikosi kizuri. So najaribu kuangalia mfumo wake. Mimi siangalii mchezaji, naangalia mfumo wa mwalimu anatumia mbinu gani, na kwa wachezaji wangu naangalia mchezaji gani ataweza kufiti katika ile mbinu ambayo nataka kuitumia. So mimi kile naweza sema kuwa ni vijana wangu wako ready, na kikosi ambapo naweza sema kuwa sina uoga wote, na kikosi ambapo tunajua Singida Big Star ni timu kubwa, naona mnavyosema, lakini mimi nitaichukulia kama manake katika historia ukiangalia Pamba na Singida, Pamba ina historia. So tunaweza sema pia sisi ni wakubwa, na naweza sema kuwa tuko ready, na najua tunacheza timu gani, na vijana wangu najua kile ambao watakifanya katika uwanja kesho, watu wengi wataamini. So mimi nina imani na vijana wangu, na dakika 90 nafikiri zitaamua.
Kwa ujumla, washabiki wa Pamba Jiji wategemea mchezo aina gani?
Naam. Hakuna siku naweza sema kuwa nitasema nita sit back. Hakuna siku nicheze na Simba, nicheze na Yanga, nicheze na timu zote ambazo mnazisema timu kubwa hizo. Mimi always nita attack from the word go. Nafikiri the best way of defending is by attacking. The more tukisema tutakaa nyuma, tutakuwa tunaleta shida kwetu. So wakawe wakijua kuwa we are going to attack from the word go. Kipindi cha kwanza tuta attack mpaka dakika hii nafikia kipindi cha pili chote.
Sawa, swali la mwisho kwa coach.
Coach, michezo iliyopita kikosi chako kilikuwa nakabiliwa na baadhi ya wachezaji majeruhi.
Naam.
Labda kwa sasa hali ikoje hasa tukielekea mchezo huu?
Nimesema hapo awali kuwa nilikuwa na namba kidogo wachezaji wawili watatu ambapo asubuhi ya leo nimeamkia kuweza kuona kuwa wako katika hali gani, lakini naweza sema kuwa wawili ama mmoja atamkosa, but wote katika wale wachezaji ambapo tukianza ligi hatukuwa nao wachezaji zaidi ya takriban wachezaji 7. So naweza sema kuwa nafurahia kuweza kuona kuwa kitengo changu cha benchi ambao ni madaktari wamefanya kazi yao, na wachezaji wote naweza sema kuwa tutakuwa nao. Maybe katika wale wachezaji 7 ambao tutakuwa nao, wawili naweza sema kuwa tutawakosa, lakini wengine wote wako ready for the match tomorrow.
Hao wawili ni akina nani?
Wawili naweza sema kuwa ni Kadikilo, tutamkosa Kadikilo maana ametoka kwa jeraha kubwa, Na tunaweza sema tunakosa pia Saleh ambapo pia alikuwa na jeraha. Alafu kidogo tuna matatizo ambao no, goalkeeper, I mean mchezaji wetu beki wetu Sebo alikuwa na matatizo nyumbani, au naweza sema ni watatu ambao tutawakosa, lakini wengine wote wako ready for selection tomorrow.
Sawa coach.
Asante.
Asante tu.
Yeah.
Sawa, Yona Amos, kwa niaba ya wachezaji wa Pamba Jiji, wana Mwanza wanawasikiliza kupitia vyombo vya habari, lakini pia Tanzania kwa ujumla. Maandalizi kama wachezaji yako vipi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars?
Cha kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mpaka siku ya leo. Maandalizi ya mchezo yako vizuri 100%. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuamsha salama na tunaomba kesho atuamshe vyema zaidi tuweze kuperform kwenye mechi ya Singida.
Sawa, mechi ngumu kama hizi kwenu nyinyi kama wachezaji mnazichukua kwa namna ipi? Yaani mnazichukuliaje mechi kubwa dhidi ya hizi timu kubwa kama hizi?
Sisi kama wachezaji, mechi ni mechi, hakuna mechi ndogo. Kwa hiyo kila mechi inafuatana na mwalimu na mfumo anaotaka tucheze. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hakuna mechi ndogo, mechi ni mechi. Kwa hiyo sisi tumejipanga. Kwa hiyo niondoe shaka kwa mashabiki wa Pamba Jiji. Kesho tukijaliwa Mwenyezi Mungu atuamshe tukiwa salama, nao pia waamke wakiwa safi, waje viwanjani watu support.
Sawa, swali kwa mchezaji nahodha Yona Amos yuko hapa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Yona, tangu ligi imeanza umekosekana kwa sababu ya majeraha.
Karibu.
Labda sasa unaendeleaje na kadri unavyorejea uwanjani kwako inakuwa na maana gani hasa katika kuhakikisha kwamba unaisaidia timu yako kufikia malengo ambayo imejipangia msimu huu?
Niseme hatukuanza vizuri, sikuanza vizuri, lakini pia huwezi kujua Mwenyezi Mungu pia amekuandalia nini. Unaweza ukaanza vibaya baadaye ukamaliza vizuri. Mimi pia mpaka sasa hivi naendelea vizuri, nashukuru Mungu.